Wanaharakati wameendeleza maandamano wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahuni wanaodaiwa kumbaka mwanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Moi hapa Nairobi. Wanaharakati hao wanasema kuwa ipo njama ya kuhitilafiana na uchunguzi huku wakitaka kutolewa kwa haraka kwa matokeo ya uchunguzi wa chembechembe za DNA kwa washukiwa wanane waliofanyiwa. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Ni kilio cha wanaharakati wa mama pamoja na wanadada waliojikusanya jijini Nairobi kwa maandamano. Kilio chao pamoja na nyimbo kiliegemea haki ya saa kuhusiana na kisa cha kiunyama cha ubakaji wa mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi jijini Nairobi majuma mawili yaliyopita.
Hawajui hata.
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali, walisimama kidete kuwa lazima muhusika achukuliwe hatua za kisheria.
Mimi nimezaliwa Kibera, nimelelewa Kibera, nimesoma Kibera. I have seen rape growing up, and now as a legislator, I must be on the front to ensure that all these monsters are getting rid of.
Na lazima at the end of the day objective yetu to achieve.
Ni maandamano yaliyotanda kutoka mtaa wa mabanda wa Kibra hadi jengo la Jogoo katika Wizara ya Elimu.
Kufikia saa hii hatuna results za DNA. Ama mmesikia results za DNA? When they say they investigate, we demand for feedback.
We are not going to normalize rape in school. It is a sad thing, and I'm talking as a survivor. I know how it feels. I know the process of healing.
But we are saying rape will not be normal.
Waandamanaji hao kupitia vuguvugu la Kibra Young Women Network wanataka matokeo ya uchunguzi wa chembechembe za DNA kutolewa kwa haraka ili kubaini ni nani aliyemtendea mwanafunzi wa kidato cha pili unyama kwa kumnajisi.
As an individual and as a rape survivor, it's a very personal fight, and I come here to speak not because someone has told me to, but because I know what it means to go through that.
We want to ask great men of this nation, where are you? Haiwezi kuwa rape Monday, rape Tuesday, rape Wednesday.
Baadaye waliwasilisha maombi kwa Wizara ya Elimu ambapo waliwahakikishiwa kwamba uchunguzi ungali unaendeshwa na kuwa muhusika atachukuliwa hatua za kisheria.
As the ministry, we assure you that action is being taken. We may not be telling you everything, whatever is happening, but action is being taken to address the situation.
Huku haya yakijiri, maombi na ushauri wa nasaha uliendeshwa katika shule ya Moi angalau kuwapa wanafunzi imani kwamba wako salama. Ni hafla iliyoendeshwa kisiri, kwani wanahabari hawakuruhusiwa kunasa picha zozote siku moja tu baada ya wanafunzi hao kurejea shuleni. Mwalimu mmoja wa kiume katika shule hiyo ni miongoni mwa wafanyikazi wa kiume wa shule hiyo wanaochunguzwa kuhusiana na kisa cha kubakwa kwa mwanafunzi wa shule humo. Hii ni baada ya mwalimu huyo wa michezo ya kuigiza kutakiwa kuwasilisha chembechembe zake za DNA ili kufanyiwa uchunguzi. Visa vya dhuluma ya kimapenzi vinazidi kukithiri nchini Kenya, huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu matokeo ya DNA yaliyochukuliwa kwa washukiwa wakuu katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls hapa jijini Nairobi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.